A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatul muslimun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Ama baada ya salamu hizo, khairi na baraka zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile tunawatakia kila la kheri viongozi wetu wa taifa, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile na Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tunamwomba Allah awajalie kila la kheri na baraka katika kutuongoza inshallah. Lakini vile vile viongozi wa wilaya hii, viongozi wa msikiti huu wakiongozwa na amiri shehe wetu Dr. Abu Khalid na viongozi. Kwanza tunashukuru kunipa fursa hii. Kama alivyoeleza mshereheshaji wa kongamano hili, alishatoa kwa nini tupo hapa leo, kwa sababu kuwaelimisha Waislamu ibada tukufu hii na kuwaelimisha namna gani ya mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ibada yoyote lazima kwanza usome. Kwa hivyo hilo ndo lengo, kuwaelimisha Waislamu ibada hii tukufu ya Ramadhani, kuwaelimisha nguzo hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo yenye kubatilisha Ramadhani na makusudio mengine mengine. Kwa hivyo inshallah mimi nimepewa nafasi hii nizungumze kwa ufupi tu, muktasar, maana ya funga na ubora wake ama utukufu wake, na wenzangu wataendelea kama tutakavyoendeleza mazungumzo yetu. Kwa ujumla kabisa, kisheria, kilugha na kisheria, nini funga? Nyote mnatakiwa mjue hivyo, itakusaidieni kwenye masomo yenu ya madrasa, lakini vile vile hata masomo ya maskulini. Kwa ufupi kabisa, funga yutlaqu ala imsaki, kilugha ni swala zima la kujizuia, kujizuia ile kwamba wewe husemi chochote. Hiyo ndo maana ya funga, na hiyo inakuja pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qala Allah ta'ala inni nadhartu lirrahmani sawma, kwamba mimi nimekusudia kujizuia. Hiyo ndiyo maana yake funga, maana yake kujizuia. Lakini kisheria sa funga ni al-imsak anil kalami maqsud biha huna al-imsak anil muftarati. Kisheria maana yake ni kujizuilia na mambo yote ambayo yanafunguza. Kwa hivyo sasa nyinyi hapo ndio wazee wa kesho, lakini tayari mshakuwa wakubwa, na hii funga ni moja katika nguzo za Kiislamu. Kwa hivyo inatakiwa nyinyi wanafunzi mjue sasa, kwa maana kwamba kufunga ni nini? Ni kujizuilia na mambo yote yenye kufunguza tokea alfajiri mpaka kuchwa kwa jua. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya kufunga. Kwa hivyo tunatakiwa tujue kwamba hii ni ibada ambayo kubwa sana. Kwa hivyo tokea alfajiri ile ya kweli mpaka kuchwa kwa jua, hiyo ndio maana ya kufunga. Kwa hivyo tusiseme uongo, tusidanganye, tusiibe, tusizini. Yote hayo yaliyoharamishwa tunatakiwa tuyafanyeje jamani? Tuyaache. Kwa hivyo kufunga maana yake ni kujizuilia na yote yale yaliyokatazwa. Ama kwa hakika ibada hii ina fadhila kubwa sana katika Uislamu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Allah azza wa jalla, anasema Allah mtukufu katika hadith kudus, kullu amali ibn adam lahu illa siyam, amali zote za wanadamu ni zao wao, kama vile kwamba wanaziona wanazimiliki, illa siyamu, isipokuwa funga. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu mimi Na mimi ndiye nitakaye lipa. Haina maana kwamba swala sio yake, ule uzito wake na umuhimu wake kwamba funga ni yake yeye. Wa idha kana yasumu ahadukum, akifunga mmoja wenu, fala yarfath, asitukane, asiseme maneno ya ovyo, wala yashab, asigombane, wala yajihali, wala asifanye nini vitendo vya kijahili jahili. Fa inshatamahu, akitukana, akitaka kuzozana, basi mwambie, au katila, au akitaka kupigana, basi mwambie inni swaim, inni swaim. Falyaqul inni swaim, inni swaim, mwambie mara mbili, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Walladhi nafsi Muhammad biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad anaimiliki, la halufu fami swaim, harufu ya kinywa cha mfungaji, atyabu inda Allahi yauma alqiyama. Hiyo ndio faida ya kwanza, kwamba ni bora kuliko harufu ya miski siku ya kiyama, ile harufu ambayo inatoka kwenye kinywa cha aliyo nani, cha aliyofunga. Kwa hivyo ni tuone kwamba huu ni ufahari, tunataka tuingie kwenye ibada tukufu, basi tujiandae vizuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waliswaim farihatani, mfungaji ana furaha mbili, yafrahuma, anazozifurahia, idha fatara, akifutari anakunywa juisi yake, maji yake, baada ya kuomba dua, basi ni kwamba anafurahi. Lakini furaha kubwa, wa idha laqiya rabbahu, akionana na nani? Mola wake siku ya siku, kuna mlango wa pepo. Pepo jamani ina milango minane. Mmoja ya mlango wa pepo unaitwa Rayyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil janna, hakika katika pepo baba kuna mlango yukalu lahu Rayyan, unaitwa Rayyan. Yudkhuluhum saimuna, wataingia wafungaji. Allah atujalie na sisi miongoni mwao inshallah, na Waislamu wote dunia yote inshallah. Kwa hivyo hiyo ni furaha kubwa kwamba ibada hii tutapata nini? Pepo. Lakini vile vile hadithi namalizia kutokana na muda, ni mpe mwenzangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, ana nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yada'u qawla zur, asiache maneno ya uongo ya uzushi, wal amal bihi, na vitendo vya uongo uongo, falaisa lillahi hajatu, basi mtu huyo haina haja ya kuacha chakula, haina haja fi an yada'a ta'amuhu wa sharabu. Jamani, tunaelewana ndugu zangu? Ambaye haachi uongo, haachi kusengenya, kudanganya majumbani huko, tusidanganye. Tukitumwa na wazee wetu tukubali wito, tuwatumikie wazee, kwa sababu wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Allah ameshahukumu kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa nani? Allah. Wabiliwalidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi, wazazi wenu waliokuzaeni, wazazi wenu walimu, wote ni nani hao? Wazazi. Sema mimi mama tuna baba. Hapana, viongozi wako, walimu wako, viongozi wote wa taifa, wote ni wazee wako, waheshimu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ruba swaim laisa lahu min siyam, huenda ikawa mfungaji hana nini? Hana funga, hana chochote, ila aljuu wal atash, isipokuwa ana kiu na njaa. Wa ruba alqaim, na hana msimamaji, laisa lahu min qiyami illa sulu, hana chochote isipokuwa nini? Machofu tu. Kwa hivyo hizi ibada hizi tufanye lillahi taala, na ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi tujitahidi sana kuhudhuria katika madarasa, lakini vile vile tujitahidi kuswali nini? Swalatu tarawih. Na wenye wafungaji kwa hakika wana faida kubwa ya kuweza kupata nini? Radhi za Allah. Na hadithi ya Mtume inasema kwamba watu watatu dua zao hazirejeshwi: kiongozi mwadilifu na mfungaji na aliyodhulumiwa. Lakini tunasimama makanu shahidi hapa, huyu mfungaji huyu, basi dua yake haifanyaje? Haizuiliwi, kwa maana inakwenda moja kwa moja. Kwa hivyo tujiandae vizuri katika familia zetu, watu tufanye tauba nasuha, tujiandae kusoma Qur'ani, tujiandae kufanya tauba, lakini vile vile vikao vya familia vikae kupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kutupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mpaka hapo Mimi nitawapisha wenzangu kidogo na wao waendelee. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah,